Mtazamaji wa CG Online TV, awali tulipokuja hapa mwezi mmoja uliopita hatukuwa na majengo ya namna hii. Eneo hili lilikuwa tupu kabisa na watu wengi walikuwa wameondoka katika eneo hili kupisha ujenzi. Mkuu wa wilaya ya Tabora Dr. Nawanda alisisitiza eneo hili litajengwa. Hiki ndicho kinachoendelea. Ungana na CG Online TV kwa ajili ya kukusimulia zaidi.
Kwa majina naitwa Charles Gerard Mbogi, ni katibu machinga wilaya ya Tabora mjini. So eneo hili mnaloliona waandishi wa habari ni eneo limeandaliwa kwa ajili ya kuwaleta machinga walioko manispaa hii ya Tabora, kuwatoa mabarabarani then kuwaleta hapa. Huu ni mpango wa serikali ambao uliopangwa kwa muda mrefu ili kuleta impact kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanapopata eneo lililo sahihi, mwisho wa siku huwa kuwa wafanyabiashara wakubwa na kwenda kulipa kodi. Kwa hiki mnachokiona hapa ndo kiwanda kikuu cha kuwazalisha wale wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka chini kwenda juu. Kwa haya mnayoyaona sasa ni mawazo ya serikali yaliyotengenezwa miaka mingi iliyopita, sasa yanafanyiwa kazi. Na ndugu waandishi wa habari, hiki mnachokiona ni kwa ajili ya maandalizi ya kuwa machinga watoke kule waliko then waje hapa.
Utaratibu wa kuwapata watakaokaa hapa umefikia hatua gani?
Aha, utaratibu umeshafanyika na tayari takwimu tunayo ya kuwa machinga wanaotakiwa kuja hapa wako 957
ambao tayari mmefanyia vetting na mmejiridhisha kwamba wanafaa kuwa machinga.
Okay, hao ndo tayari tulishajiridhisha na tulipita mitaani, tulipita sehemu zao za kazi, tukawasajili na majina yao yapo tayari, na watakaokuja hapa so wale wa kusema kwamba mimi na mimi nataka, ni tayari machinga ambao watakuwa quality, walishapitiwa na kamati ya usajili ambayo ilizinduliwa na mkuu wa wilaya wa Tabora.
Vibanda vilivyopo hapa vinaitosha idadi ya watu 900?
Hapana. Hivi vibanda vipo kwa ajili ya biashara mbalimbali na ziko bidhaa zingine hazihitaji vibanda. Kwa takwimu na idadi imesadikika kuwa wahitaji wakubwa wa vibanda watakuwa 600. Kwa hiyo wale 300 watatengenezewa maeneo rafiki kwa ajili ya bidhaa zile ndogo ndogo, hasa wauza mchicha, nyanya na vinginevyo. Ila haya mabanda mnayoyaona hapa yatakuwa special kwa wafanyabiashara kama wanauza urembo, nguo special, viatu na kadhalika. Kwa hiyo wale wenye bidhaa za asili ya dukani watakaa katika mabanda haya, ila wale wenye bidhaa kama chakula kuna majengo watajengewa tofauti na haya mnayoyaona.
Mna majina 900 na kidogo hivi. Mtu mwingine ndio anasikia leo na ni mfanyabiashara machinga, anayo nafasi
ya kama mkoa, kama wilaya. Hapa ndipo palipo kiwanda kikubwa cha wafanyabiashara wadogo wadogo. Kila mwaka tunatarajia kupokea wa machinga wapya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafasi zipo na tutaendelea kuwapokea watakaokuja kulingana na utaratibu na kanuni zilizowekwa.
Kwa jina naitwa Moshi Ramadhani Bakunda, ni muhasibu katika umoja huu wa machinga mkoa wa Tabora. Kwa mujibu tulivyoongea na uongozi wa manispaa, ikitokea machinga amekuwa, basi yatakuwepo maeneo ambayo watapelekwa kwa ajili sasa ya kuonyesha kwamba hawa wametoka kuwa wamachinga, sasa wamekuja kuwa wafanyabiashara ambao wamekuwa na wanaweza kaanza kulipa kodi kwa kupitia mfumo wa TRA. Aha. Kwa hivyo maeneo hayo yapo na yatajengwa na nafasi zao zitakuwepo kama kawaida. Aha. Lakini tunazo nafasi zingine, tunao utaratibu mwingine ambao sisi kama wamachinga tumeuanzisha, na mimi kama mhasibu nilishauri tukapendekeza tulifanya hilo. Kwanza tunawataka wamachinga wote wawe tayari kuja kujisajili kwenye umoja wa machinga mkoa wa Tabora. Tutakuwa na kadi zetu ambazo tutakuwa mtu atapatiwa, akishapatiwa ile kadi huyo tutamtambua kama ni mwana umoja wa machinga mkoa wa Tabora.
Kwa hivyo ninawaomba wamachinga mkoa wa Tabora wachangamkie fursa hizo, na kwa mjibu na kwa makubaliano tuliyokubaliana na halmashauri yetu ya mkoa wa Tabora, na ninashukuru uongozi wetu unatujali na unatusikiliza kila tunapopeleka mapendekezo yetu kuhusiana na wamachinga, huwa wako tayari kutusikiliza. Kwa kweli niwaunge mkono na niwapongeze kwa hilo. Lakini ningeomba kila machinga aliyopo, na tulikubaliana na serikali hivyo, nimesema toka mwanzo kwamba hatutampokea machinga yeyote hapa mpaka awe na ile kadi ya umoja wa machinga mkoa wa Tabora, kwa maana awe anatambulika na umoja wa machinga mkoa wa Tabora. Tutamsajili, tutampa ile kadi, atapata kadi yake na itakuwa na picha yake, itakuwa na sahihi ya mwenyekiti wa machinga na katibu wa machinga, na taratibu zingine zote zitakuwa zimekamilika. Akija wakati anapewa hapa, basi ataonyesha kadi yake kwamba kweli huyu ni machinga na atapata nafasi yake hapa. Tunafanya hivyo kwa sababu
Gharama gani kujisajili na kupata hiyo kadi?
kujisajili gharama yake, kadi ile gharama yake ni shilingi 5,000. Kujisajili kuwa mwana umoja wa machinga itamgharimu mtu shilingi 3,000 mpaka shilingi 5,000. Sasa baada ya hapo atakuwa amekamilika kuwa mwana umoja wa machinga mkoa wa Tabora.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunafanya hivyo ili kutambua kwamba kwa sababu kila mmoja anaweza akaja, mimi ni machinga, na kama unavyojua wamachinga huwa hatuna sura inayotambulika kwamba huyu ni machinga. Kwa hiyo unaweza ukaja hata wewe, kwa sababu nikikuangalia wewe na mimi tunafanana, hauwezi kututofautisha kwamba wewe ni mwandishi wa habari au wewe ni machinga. Kwa hiyo ukija hata wewe kama huna kadi hiyo, unaweza ukataka upate nafasi na ukapata, lakini tukajikuta tumempa mtu ambaye hastahili. Lakini tukiwa kwa sababu sisi ni machinga, kwa sababu sisi ni machinga na ni machinga wa mkoa wa Tabora, tunawatambua wa machinga na tunatambuana.
Kija mtu ambaye sio machinga, unampima vipi mtu kwamba huyu ni machinga?
Nisipokutambua mimi, basi yupo mwenzangu anayekutambua.
Na wewe ni mhasibu kwa nafasi yako, nafasi kubwa sana. Mnajipanga vipi kuhakikisha wamachinga wanakuwa na mitaji ya kutosha, wakipata mikopo kutoka halmashauri na kuweza kukua?
Kwanzia sasa hivi tunao utaratibu na utaratibu wetu umeendea mwisho, kwa sababu tayari tumeshaandika barua kwa katibu tawala kuomba atutambue rasmi sasa ili tuweze kupata kibali cha kufungua akaunti. Na taratibu hiyo barua tumeshaandika, na kupitia nafasi hii kama atakuwa anasikia, tungemuomba angalie namna ya kutuharakishia ili tuweze kufanikiwa zoezi letu ili la kufungua akaunti.
La mwisho, japo si kwa umuhimu, hizo 5,000 5,000 pesa za kujiandikisha kwenye umachinga zinaenda wapi mwisho wa siku?
Hizo fedha zinakwenda kwa sababu hatua ya mwisho wa siku hizo fedha tukishazikusanya tukazipata, hizo hizo fedha zitatumika baadaye kuboresha umoja wa machinga, mfuko wa umoja wa machinga, ili baadaye zianze kukopesha hao hao wa machinga. Ndiyo malengo yetu, kwamba tunamkopesha, unafanya biashara yako, baadaye unarudisha, mwingine naye anakopeshwa, anafanya biashara yake, ili tuweze kuinuana sisi kwa sisi kupitia mfuko na michango yetu sisi wenyewe.
Mwitikio ukoje mpaka sasa?
Mwitikio bado hatujauanzisha kwa sababu hatujakuwa tayari, hatujafungua akaunti. Baada ya kufungua akaunti tutakuwa tayari, kwa sababu wote kama viongozi hayupo aliye tayari kupokea zile fedha na kukaa nazo mfukoni mwake.
Kwa jina naitwa Kitenge Famba Ngoi, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa wa Tabora. Niwahakikishie wamachinga wa Tabora eneo hili litakuwa salama zaidi. Tumekaa na serikali, tumekubaliana vitu kama vitu vitatu. Cha kwanza, tutakuwa na walinzi katika soko hili, mali zao zitakuwa ziko salama. Swala la pili, tutakuwa na kituo cha polisi kitajengwa. Tumekubaliana na polisi na serikali tujenge kituo cha polisi hapa, usalama uwepo wa kutosha zaidi, ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara kwa muda mrefu mpaka usiku. Cha tatu, tutakuwa na taa zitawekwa katika eneo letu hili, kwa kutakuwa na usalama wa kutosha, wafanyabiashara wa Tabora wawe huru. Ndio.
Na kwa hiyo watu wanaweza kufanya kazi hapa, wanaacha biashara, wanaondoka, ama itakuwa mtu unachukua unapanga na kuondoka?
Hapana, Wataacha biashara hapa, tutakuwa na ulinzi wa kutosha, wasio na wasiwasi wote.
Kwa majina naitwa Zuberi Ossa Omary, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Tabora. Na hapa tulipo, ndugu waandishi wa habari, tuko kwenye eneo muafaka au eneo husika la machinga ndani ya mkoa wa Tabora katika manispaa ya Tabora mjini. Eneo hili lilipatikana baada ya maelekezo ya serikali yaliyotolewa tarehe 15 mwezi wa 9 kwa mwongozo maalum uliotolewa na serikali kwa upande wa waziri mkuu. Tulialikwa katika mapokeo ya maelekezo yale, na baada ya hapo kesho yake Au tarehe iliyofuata, mkurugenzi wa halmashauri ya Tabora Manispaa alituita viongozi wa machinga kufuatia maelekezo ya serikali alivyokuwa akielekeza kwamba jambo lolote la kimachinga lazima serikali ikae na viongozi wa machinga. Jambo lolote la kimachinga lazima serikali ikae na viongozi wa machinga. Ninamshukuru sana mkurugenzi wangu wa manispaa ya Tabora mjini, alilitekeleza hilo immediately. Siku moja baada ya maelekezo tulikutana naye, na baada ya kukutana naye tulianza kujadili namna gani ya kuyatekeleza maelekezo ya serikali. Katika mjadala ule tulianza kuhangaika kufikirisha akili zetu kwamba ni eneo gani ambalo tunaweza tukalichagua kwa ajili ya kufanya biashara au kwa ajili ya kuwa soko la kimachinga. Nashukuru machinga wenzangu au viongozi wenzangu tulioambatana nao katika kikao hicho, waliomba sana serikali kupitia mkurugenzi kwamba wanapenda wakae kwenye eneo la serikali ambalo ni 100%, kwamba eneo hilo ni la serikali. Mkurugenzi kwa usikivu wake akachekecha kichwa chake akabaini eneo la nyuma ya stendi Tabora Manispaa, stendi mpya Tabora Manispaa ni eneo la halmashauri kwa maana ya serikali. Kwa hiyo yalikuwa maeneo mengi tuliyokuwa tumependekezwa au tumeambiwa tuchague, tukachagua eneo hili. Lakini mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti, kuna kikao kile hakikuwa cha mwisho. Niliitisha kikao cha wamachinga Tabora Manispaa, tukamwalika mkurugenzi, na bahati nzuri kikao hicho alikihudhuria na mkuu wa wilaya wa Tabora Manispaa. Nikamwomba mkurugenzi ayafafanue tena maelekezo ya serikali kwa wamachinga wenzangu. Basi mkurugenzi alitoa ufafanuzi na hatimaye nikapewa nafasi sasa ya kuwahoji machinga wenzangu kukubali eneo tulilopendekezwa au lililopendekezwa. Kwa uzuri wa bahati, 100% machinga wote waliridhia kukubali eneo hili la nyuma ya stendi mpya Tabora Manispaa. Na hili eneo tunashukuru sana serikali, ni eneo potential. Yawezekana tukawa watu wa pili baada ya Dar es Salaam pale Jangwani waliopata pale, kutokana na ukaribu wa kimiundombinu, ukaribu wa kibiashara, ukaribu wa mahitaji. Kwa hiyo machinga wote Tabora Manispaa waliridhia, wale waliohudhuria kile kikao kwa wingi wao walihudhuria na walikubali wote kwa pamoja kwamba eneo hili la machinga. Baada ya hapo yalifuata makubaliano au mazungumzo ya kuweza kuboresha eneo hili. Tunashukuru sana upande wa serikali, mapendekezo tuliyoyapendekeza waliyapokea yote. Moja ni kuhakikisha eneo hili linakuwa eneo la kudumu la machinga. Eneo hili linakuwa la kudumu la machinga, na kuthibitisha hilo ni kwamba eneo hili litatolewa hati kabisa kutoka upande wa halmashauri kuwa eneo la machinga la kibiashara. Lakini la pili ni kama walivyozungumza viongozi wenzangu waliotangulia, eneo hili pia lina makubaliano ya mazungumzo na serikali kwa maana halmashauri. Kutakuwepo na taa hapa ambazo tunaziita security light, lakini vile vile patajengwa vyoo kwa ajili ya huduma ya mahitaji kama ilivyo binadamu wote. Pia kutakuwa aima kuboresha kituo cha polisi kilichoko jirani na eneo hili au kujenga kingine kabisa. Hayo yote ni mazungumzo ya kimakubaliano katika kuboresha eneo hili. Na kama inavyofahamika, machinga sio dormant, machinga ni dynamic. Kwa hiyo eneo hili pia tulitoa mapendekezo kwamba yajengwe maduka makubwa au tuseme yajengwe maduka au milango ya maduka ambao tuna matumaini kwamba machinga hawa wata advance. Anapofikia machinga kwamba sasa mimi nimekuwa, banda hili lililojengwa halinitoshi, basi anaelekezwa ingia pale. Tumefanya hivyo kwa sababu ndio lengo na asili ya kuanzisha umoja wa machinga Tanzania, na ndio lengo na asili la kuanzisha umoja wa machinga Tabora, kwamba lengo kiwe kitovu cha kuwazalisha wafanyabiashara wapya, tukiamini wafanyabiashara wote walianza huku chini. Kwa hiyo wanapokuwa wameshikwa mkono na serikali kama hivi, basi na wao wanakuwa na uzalendo wa kulipa tozo zingine zote, iwe ikiwemo ushuru na hata kodi ya mapato ya TRA. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunakwenda vizuri na serikali.
Nani anajenga vibanda hivi sasa hivi?
Na nani anajenga vibanda hivi sasa hivi? Ni kwamba Inajenga halmashauri kwa maombi yetu sisi machinga, na hilo nabidi nimpongeze mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, maana kamati nzima yote ya mkoa na wilaya iliridhia ile jambo. Kwa hiyo naipongeza serikali yangu ya mkoa na wilaya kwa ujumla wake pamoja na halmashauri kwa kukubali maombi yetu kama machinga kuomba tujengewe, na tuliomba hivyo kwa sababu tulibaini machinga wetu wengi uwezo wa kujenga banda kwa haraka haiwezekani. Kwa hiyo tukaiomba serikali hawa watu tuwasaidie, tusaidiwe kujengewa ili kurahisisha zoezi liwe lepesi. Alafu kutakuwepo na mfumo ambao utakao naamini tutajadiliana wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuaccommodate gharama zilizotumika hapo. Lakini kwanza tunashukuru katika hilo.
Hapo awali ilisemekana eneo lote hili mpaka kule nyuma ambako kuna gari sasa zimepaki, lote hili ni eneo la machinga, lakini vibanda vinaonekana kujengwa eneo moja. Kunani kule?
Hapana, ni steji ya ujenzi tu. Eneo lote hili kweli ni la machinga. Ni steji tu za ujenzi zimeanzia hapa, lakini kwa tafasiri ilivyo rasmi na ambao sisi viongozi wa machinga tunaifahamu na ndio makubaliano yetu kati ya sisi na mkurugenzi, eneo lote tunaliona kule ambako wanapaita bandarini ni eneo la machinga. Eneo hili unaliona mpaka kwenda karibu na Loliondo ni eneo la machinga. Sisi tunapakana na Loliondo, tunapakana na stendi ya Sikonge, vile vile tunapakana na barabara inayoelekea kwenda kituo cha polisi cha Mwinyi. Kwa hiyo eneo lote hili ni la machinga, ni stage tu.
Lini tutaanza kuona biashara zinaanza?
Ni ngumu sana kwa haraka, japo si muda mrefu sana. Nasema siwezi kutaja tarehe rasmi kabisa fixed kwa sababu kuna vitu vinategemeana. Kuna vitu vinategemeana, vinapokuwa vimekamilika kwa asilimia hata 70 80, basi ndio jambo hilo litakuja kutokea.
Mtazamaji wa CG Online TV, hiki ndio kinachoendelea hapa manispaa ya Tabora sasa hivi. Majengo bora kabisa ya kisasa, ukiachana na yale yaliyojengwa pale Morogoro, sasa yanakwenda kuwa hifadhi wa wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katika eneo hili. Ujenzi unaelekea kuzuri. Bila shaka tujipe muda mpaka kufikia mwezi wa tatu, labda tutakusimulia kitu kingine. Hii ni CG Online TV, mpiga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward. Bye.